Karibu kutane na Mungu ajibuye papo kwa papo, ikiwa ni wiki ya kinabii. Sasa ni zamu yako.
Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu kwa kweli, kwanzia nimeanza kuja mahali hapa, mambo mengi ya kwangu yamefunguka.
Ndiyo. Kabisa.
Amina.
Umejiandaje kuelekea Jumamosi, siku ya tatu ya ibada hii ya kinabii?
Nimejiandaa vizuri sana. Ndiyo.
Umeelewa mafundisho ya mtumishi wa Mungu kuhusiana na unabii?
Ndiyo, nimeelewa.
Utakuja na nani Jumamosi?
Nakuja na wazazi wangu. Ndiyo.
Ualike watu watatu wanaotutazama ambao unatamani Jumamosi wasikose ibada hii.
Wa kwanza namwalika babangu kabisa kutoka Tengeru.
Ndiyo.
Wa pili namwalika kakaangu ambaye yuko mjini Arusha.
Ndiyo.
Wa tatu namwalika mamangu akiwa Tengeru.
Mume wangu alikuwa anakunywa pombe sana, lakini sasa hivi hajagusa tena.
Hajagusa tena. Na unaamini mpaka maombi haya yaishe hatogusa kabisa?
Amina, naamini.
Jumamosi umejiandaje kufika eneo hili?
Nimejiandaa vizuri. Amen.
Utakuja na nani mgeni ambaye na yeye unatamani aje kufunguliwa na aonekaniwe katika wiki ya kinabii?
Na mume wangu.
Utakuja naye Jumamosi?
Kutoka kwa fundi Singisi.
Elieshi kutoka kwa fundi Singisi, na tunakuja Singisi Jumatano. Kwanza kabisa wiki ya kinabii Mungu amekudumia kwa kiwango gani?
Kwa kweli Mungu amenihudumia, namshukuru Mungu na nimemwona Mungu.
Na umemwona Mungu. Na Jumamosi umejiandaje kwenye hitimisho ya ibada ya kinabii?
Kwa kweli Jumamosi nimejiandaa kuja na familia yangu yote na tukapokee roho ya ubora.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Loveness natoka Kikatiti.
Loveness kutoka Kikatiti, katika siku tatu hizi za kinabii, umeona ukuu wa Mungu katika eneo gani kwenye maisha yako?
Yaani nimeona ukuu wa Mungu kwenye biashara. Hata watoto wangu walikuwa wanaumwa lakini wamepona.
Walikuwa wanaumwa lakini wamepona.
Ndio.
Umejiandaje kwa ajili ya Jumamosi?
Ninamwomba Mungu anipe kibali cha kuja na nitakuja.
Alike watu watatu ambao utakuja nao na unatamani Jumamosi wasikose ibada ya kinabii. Nani na nani?
Namwalika dada yangu anaitwa Dora yuko Kikatiti. Namwalika mwingine anaitwa Brenda yuko mjini. Watatu namwalika kaka yangu yuko kwa Mrombo.